Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Halmashauri ya wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam imezindua mpango wake wa kuwaandaa vijana kufikia mpango mkakati wa taifa wa matokeo makubwa sasa katika elimu, yaani BRN, kwa kupitia idara ya elimu ya msingi ili kuamsha ari ya wanafunzi kufikia K3 ambazo ni kusoma, kuandika na kuhesabu wanapomaliza elimu ya msingi, mpango ujulikanao kama Mnazi Mkinda. Maandalizi hayo ya BRN Ilala yataanza kwa tamasha linalolenga kuongeza K nyingine kubwa tatu ambazo ni kujitambua, kujiamini na kujitegemea ili kuongeza kasi katika kufikia lengo la kwanza la matokeo makubwa sasa katika elimu. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango huo leo, mstahiki meya wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Jerry Silaa, amesema kuwa kuishirikisha jamii na wadau mbalimbali wa elimu, mpango huo wa kitaifa utafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Mimi naomba sana umma wa Tanzania utuunge mkono. Mara nyingi neno serikali linatumika sana bila kufanya definition serikali ni nani. Serikali ni sisi wote tulioko hapa na waliko nje ya hapa. Sisi sio serikali, sisi ni viongozi. Na hawa sio serikali, hawa ni watendaji wa serikali. Serikali ni Watanzania wote kwa ujumla. Kwa wadau wote, wananchi wote, ni wakati wetu sasa kushiriki katika kuhakikisha elimu ya watoto wetu inaboreka. Tunapomwelimisha mtoto, tumeelimisha taifa. Nchi zote zilizoendelea ziliwekeza sana kwenye elimu.
Ili tuweze kufikia matokeo makubwa sasa, ni lazima pasiwepo watoto wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tufanye nini ili watoto wote wajue kusoma, kuandika na kuhesabu? Tukagundua kwamba hawa wanafunzi ambao wanamaliza bila kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, wengi wao ni wanafunzi watoro. Kama mwanafunzi anahudhuria kila siku shuleni, basi wanafunzi hawa watajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa tufanye nini wanafunzi wote wahudhurie kila siku ili aweze kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, na hatimaye tukaweza kuona vipaji vyake? Tukaona tutumie mpango huu kwa kuhusisha michezo, masomo na mambo yahusuyo ubunifu.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wanafunzi wapatao 23,876 wanaotarajia kujiunga na vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania wamekosa mikopo kutoka katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania kutokana na kutokidhi vigezo mbalimbali vya kupata mikopo hiyo. Idadi hiyo ya waliokosa mikopo ni wale walioomba kwa mara ya kwanza, ambao ni kati ya waombaji wapya waliotuma maombi ya mikopo wapatao 53,239 kutokana na sababu mbalimbali, huku waombaji waliokuwa wakikopeshwa wakipitishwa wote.
Tumepokea jumla ya maombi 53,630. Katika maombi hayo wako wale ambao hawakidhi vigezo vya kukopeshwa, kwa hiyo wao hawataweza kupata mikopo kwa maana kwamba wana uwezo wa kuweza kulipia maombi yao. Lakini pia katika idadi hiyo hiyo wapo waombaji ambao maombi yao yalikuwa na dosari na hizo dosari hazikurekebishwa, kwa hiyo haikuwezekana kuweza kushughulikia maombi yao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema bado kuna changamoto kubwa ya kutotekelezwa kwa sera inayoelekeza kupatiwa huduma ya matibabu bila malipo kwa wazee wanaofika katika hospitali au vituo vya afya kupata huduma za afya. Hayo yameelezwa leo na naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii nchini Tanzania, Dr. Seif Rashid jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wazee duniani, ambapo kwa mwaka huu kitaifa yatafanyika katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga ifikapo Oktoba mosi, huku changamoto hiyo ikiwa ni moja kati ya changamoto nyingine nyingi.
Mtu anapofanya kazi kwa miaka mingi sana alafu anakuja amechoka, sasa anakuwa ameshastaafu, basi maradhi yanakuwepo, kushindwa kupata haki zake kuna kuwepo, kushindwa kufuatilia, naona na masuala mengine yote haya. Kwa hiyo changamoto za kuhakikisha kwamba mzee ambaye ameshastaafu anahakikishiwa kwamba haki zake zile alizokuwa amechangia kwenye jamii au kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii au kwenye maeneo mengine zinakuwepo kwa wakati ule na zinamsaidia, eneo ambalo linatakiwa kufanywa kazi. Lakini swala la msingi ambalo pia ni changamoto ni kuhakikisha kwamba au ni kuona kwamba swala la kutoa huduma kwa wazee na kuwatunza wazee ni swala mtambuka linalomhusu serikali na sehemu yake, jamii, wewe kijana ambaye yule ni mzazi wako au ni babu yako, na mimi ambaye ni baba yangu au babu yangu, tuna wajibu.
Bado swala la Matibabu bila malipo kwa wazee bado ni tatizo, licha ya kwamba serikali imeshatoa maelekezo na maagizo mengi kwa watendaji. Sisi wazee tumegundua kwamba moja ya sababu ambayo inasababisha labda changamoto hiyo isitekelezeke kikamilifu ni kwa sababu sera ya taifa ya wazee ambayo imetoa hayo matamko ya kisera kwamba wazee serikali itawatendea hivi na hivi na hivi na hivi. Sera hiyo mpaka sasa hivi bado haijatungiwa sheria ya utekelezaji wake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.